Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwa taarifa zote matendo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada FAHYMA pamoja na mashabiki zake. Unajua bana, mashabiki sometime wanaanza kukupa burudani na wakati mwingine wakakupa challenge. Sasa mwanadada FAHYMA bana, yeye ameweza kuposti picha yake safi kwenye page yake ya Instagram. Picha moja safi, mtoto unajua vile ambavyo huwa alivyo, ana rangi fulani hivi kama Mhindi hivi, kama amebarikiwa kuwa na rangi moja safi kweli kweli. Sasa kuna shabiki moja amekuja kumfokea, sio kumwelekeza, ni kumfokea, na hii ni issue ya kuhusiana na mambo ya dini. FAHYMA tunafahamu alikuwa ni Muislamu, lakini inasemekana alibadili dini kwa sababu ya mwanaume wake ambaye ni Rayvanny. Anampenda by the way. Unajua katika dini ya Kikristo wanasema kwamba mwanamke hana dini, kwa hiyo inabidi amfate mwanaume, unajua zile. Sasa yeye kumfuata mwanaume, kuna watu aliwakera. Miongoni mwa watu ambao aliwakera anaitwa Muadhiwam. Huyu alimkera kwelikweli. FAHYMA anaweza kuposti picha yake akiwa amependeza kwelikweli kama unavyomuona, lakini huyu hapa akaja kumwambia kwamba hivi wewe una akili kweli? Nasikia umebadili dini kisa mwanaume. Yaani utafikiri bado ni mtoto mchanga, bado ni mtoto mdogo. Ujui kirefu cha kupendwa na kupenda. Kirefu cha kupenda kinyume chake ni kuacha, na kinyume cha kupendwa ni kuachwa, na utaachwa vibaya. Wewe endelea tu kuamini hawa wanaume. Kwa hiyo yeye anamshauri kwamba yani unafikia mpaka hatua unabadili dini kwa sababu ya mwanaume, utakuja kuachwa vibaya na utajuta kwa nini ulimjua huyo mwanaume. Lakini huyo hapa akaja akamjibu kumwambia kwamba aachwe mara ngapi? Alishagaachwa akarudiwa tena. Kwa hiyo yeye huyo ni mume wake, hawawezi wakaachana. Kumbuka wana mtoto. Lakini hapa baada ya kusema kwamba kumbuka wana mtoto, huyu hapa akamwambiaje? Kwani wangapi wanawake wameachwa na watoto wao? Wangapi masingo madha wanalea watoto kivyao na wanaume wamewaacha na hawana muda nao? Huyu mwanamke anajisahau sana. Yeye aendelee tu, atakuja kujuta baadaye na atakumbuka wakati ambao muda utakuwa umekwisha. Wasema kwamba yote haya ya nini sa mzee? Wasema kwamba ovyo wewe hayakuhusu. Akiachwa ni yeye, asipoachwa pia ni yeye. Wewe endelea kuvumilia tu na kuugulia maumivu ya wivu. Wasema mkunduo kwamba kwani gani si ndugu na marafiki waambie. Wasi kwamba hivi wewe una akili kweli? Unamshauri mwanamke mwenzako hayo? Achana naye, kila mtu na maisha yake. Kama ni dhambi atahukumiwa yeye, kama ni nini ya chochote kibaki kimkuta ni juu yake. Haina haja kuingilia mapenzi ya mtu, yeye ndo amependa, wewe anakuhusu nini ya kuachwa au kutokuachwa? Kwani akiachwa wewe unapungukiwa nini? Na asipoachwa wewe unapungukiwa nini? Kwa hiyo ni bora umwache mtu aishi maisha yake mwenyewe, sio kumuingilia kwenye vitu ambavyo anavifanya yeye kama yeye. Wanasema kwamba nani anataka okay. Wanasema kwamba mchumba wetu huyu, watu wa Mbeya. Wanasema kwamba dada, ondoka hapo, acha kung'ang'ania. Anaishi na wewe kwa kuwa umemganda na mna mtoto tu. Kipenzi, achana na mwanaume, tafuta mwanaume mwingine ambaye atakulinda na atakupa heshima zote. Huyo mwanaume yupo hapo kwa sababu tu wewe umemng'ang'ania. Huu ni ushauri anapewa kwamba Rayvanny yupo kwa FAHYMA ni kwa sababu moja, wana mtoto, lakini sababu ya pili wanakwambia ni kwa sababu FAHYMA mwenyewe amemng'ang'ania Rayvanny. Kwa hiyo anaambiwa aweze kutoka aende kwa mwanaume mwingine ili aweze kupata heshima. Maneno kama haya yaliwahi kutolewa pia na dada yetu Mange Kimambi kipindi cha nyuma sana. Aliwahi kumwambia kwamba Rayvanny yupo na FAHYMA kwa sababu FAHYMA hana pa kwenda, ila FAHYMA sio akipata mtu ambaye ni sahihi Basi Rayvanny atajua pa kwenda pia na yeye. Wanasema kwamba kipenzi cha Watanzania, mwanamke mzuri msafi kweli kweli na kupenda mno. Wanasema kwamba kipenzi wa mie jamani, Mungu akutunze kwa ajili yangu na kupenda sana Fahyvanny. Mimi ni shabiki yako namba moja. Mashabiki kindakindaki hawa wenye mapenzi ya dhati na mastaa wao. Wanasema kwamba inakuwaje mpenzi wa magari, okay? Wanasema kwamba nakupenda sana Fahyvanny, nakupenda mno. Love you Shem, kutoka Green City, Mbeya. Wanasema dada, sasa hivi nakuona ni mzuri kuliko hata Paula. Paula ameshachunda. Paula na maisha yake, kila mmoja na maisha yake sasa hivi. So jua zile. Lakini wanakuambia bado Rayvanny atakuwa anampenda Paula. Ni mtazamo tu wanahisi hivyo, lakini wataalamu wa mambo wanakuambia kila mmoja ashachukua za kwake, hakuna tena kupendana. Wanakuambia siku hizi hakuna mahaba. Siku hizi hakuna mahaba. Huyo ni King Kiba alishawahi kusema kwamba siku hizi hamna mahaba. Basi kwamba Fahyma unaonekana ni mzuri lakini na bado una mastress sana. Kwamba na uzuri wako wote lakini bado unaonekana anateseka na mapenzi. Mambo ni kama hayo, ni mtazamo tu. Sasa kwamba jamani, kalembo ka Rayvanny kazuri kweli kweli, nani amekaona? Kalembo ka Rayvanny kazuri kweli kweli, nani amekaona? Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Mimi ni sio mwongeaji sana. Weka comment yako hapo chini. Na sisi tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2gether Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye utokea kengele unaigusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umejihakikisha kabisa ku turn on notification. So kila tutapokuwa na kupostia, wewe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu ambazo kila siku tunakusogezea, mwanafamilia wa 2gether Online. Tuendelee kuenjoy kuwa nasi kwa taarifa na updates za kutosha kila siku. See you once you see me kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.
Two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the